Alijua vizuri kuna mtu alirape mwanamke na akamuua. He was in power that time and he did nothing. Then anakuja kupanua mdomo yake kubwa kutuambia saa hizi tufanye nini? Sisi ni polisi. Sisi ni polisi. Unakuja kutuambia ati alilala na msichana akapachika mimba alafu akamuua. Hiyo mambo badala ya kuambia public, enda DCI report, huyo mtu ashikwe. Bunge power. Hii mambo ya kukuja wananchi tunakuja tunasikia porojo. Oh, kuna mtu aliua mtu. Sisi hautuambii utusaidie. Ukitaka kutusaidia, enda report na huyo mtu ashikwe, si uko na ushahidi? Aya, bunge power. Bunge power. Bunge power. Kwa majina juu ya wale ambao hamnijui, naitwa Kinangop 006 Daniel Kahindi Njeri, na mimi nawania kiti ya ubunge for the second time in Kinangop constituency. Ganga, mnaongeleshwa hapa. Honorable members, hii nchi yetu, Biblia inasemanga vizuri, watu wa Mungu hupotea kwa kukosa kujua. Lakini hii nchi yetu, viongozi ambao tuko nao ni kana kwamba wanatukejeli. Na the only thing that is making this country fall daily and daily and daily is something we call ignorance. Honorable members, ignorance does not have any defense. Ignorance is ignorance. Let me start by Nairobi, mahali niko na mahali nafanya kazi. We had our governor akasema mvua ilipata abruptly. It is a shock. The following day kuliannounciwa that leo, kesho kuna mvua kubwa na kesho kutwa. Honorable member, sisi wote hapa tumekuwa tukizunguka Nairobi. Ni nani ameona hizi drainage zikitengenezwa mpaka leo hii? Hizi drainage zote ambazo zilikataa kumeza maji huku kwa barabara, hakuna mtu ashaifungua for those 2 weeks kujaribu kuclear ili maji yenye tunaambiwa itanyesha hili juma iclear. Is that not ignorance? Kwa budget, wachana na hii 25 billion ambayo Sakaja anaitisha. Kwa budget yake ya county kuna pesa alikuwa ametengeneza ya disaster management. Hiyo pesa ameitumia kufanya nini? Honorable members, my friend here amesema kitu mzuri. Tuko na wabunge hapa ambao wako ndani ya kikao, marafiki zetu sana, tunawapenda. Nasikia huyu anasema sisi ndio Sifuna, mimi nakuja anasema mimi ndio Methu, huyu anakuja anasema mimi ni Babu. Na huyu ndugu yangu ameuliza swali moja, hawa wabunge they have the capacity and they in a position, instead ya kukuja hapa kutuambia walichanga pesa wakakomboa roli waende rally, si wachange hivyo ndani ya bunge na wapeleke motion, motion ianguke, tuseme walijaribu wakashindwa. Bunge power. Because the rest, mambo ambayo wanatufanyia ni sisi wanacheza na akili yetu. They are just trying to get bargaining power. My friend, hii ni bargaining power wanatafuta. If really wanataka hiyo motion, wanataka Ruto asiongoze, wapeleke. Honorable members, mimi sina mambo mengi, lakini kuna jambo moja ama mbili ambalo linanikera zaidi. That a president of this country, Bwana Kiberenge, a president of this country alijua vizuri kuna mtu alirape mwanamke na akamuua. He was in power that time and he did nothing. Then anakuja kupanua mdomo yake kubwa kutuambia saa hizi tufanye nini? Sisi ni polisi. Sisi ni polisi. Unakuja kutuambia ati alilala na msichana akapachika mimba alafu akamuua. Hiyo mambo badala ya kuambia public, enda DCI report, huyo mtu ashikwe. Bunge power. Hii mambo ya kukuja wananchi tunakuja tunasikia porojo. Oh, kuna mtu aliua mtu. Sisi hautuambii utusaidie. Ukitaka kutusaidia, enda report na huyo mtu ashikwe, si uko na ushahidi? Because sisi wenyewe vijana tumekuwa tukishikwa, Bwana Spika. Mwalimu, si tulishikwa hapa wengi ati tunapeana False information through media. Si tunashikwa hivyo juu hatuna proof ya venye tunasema. Wewe William Samoei Ruto, hata unafaa ushikwe bure kabisa, la sivyo you need to prove kuna mtu ni nani aliua, because murder is illegal in this country. Bunge power. Kwa hivyo mi namalizia kwa kusema hii ushenzi ya rallies, hizi rallies ambazo mnaenda, ushenzi bure kabisa. Get back to your offices, get back to people that voted for you. From there, anzeni kufanya mambo, si kukuja kufanya rallies. Rallies ni za campaign na the IEBC, and this one I'm sending it direct. IEBC, mjue hivi, kura yako si siri yako, kura yangu ni siri ya internet, na lazima to make sure kila mtu ako na kura. Una post unasema kura yangu ni ya Kinangop Motonyora Primary Polling Station 1. Siku ya kuvote unasema nimevotia William Ruto shwa Sugoi. Lazima we need to show that evidence. Na niwaambie, according to IEBC and according to the constitution, mtu ambaye anaanza campaign mapema anafaa asisimame, na akisimama asiruhusiwe kuparticipate. Si ni ukweli? Hawa wote ambao tunaona hapa, akina Ruto wakisema ati mtanichagua, akina nani, hao wote hatutaki kuwaona kwa ballot box. Asante sana, Mungu awabariki, Mungu abariki Kenya. Thank you.